Hawa watoto wana akili sana. Mimi nakwambia kweli, watoto sasa hivi wana akili sana. Juzi mwanafunzi wa grade 3 sasa grade 4 alitoa ushauri kwa wanafunzi wote kama jamani, mkitaka kufaulu mtihani msio na wasiwasi. Hatua ya kwanza, anza kufanya maswali mepesi. Huyu ni mwanafunzi wa grade 3 anatoa that powerful advice, maswali mepesi, ukimaliza uje ufanye maswali magumu. Goes by the name of Ebenezer, anaitwa Ebenezer jamaa. Mimi nimempenda mno na I think his philosophy will live forever with us here, kwamba ukitaka kufaulu mtihani kwanza tunaanza yale maswali tunayajua. Kwanza aitoa idea, tunasoma maswali yote, unasoma maswali yote mwanzo mpaka mwisho, alafu unaangalia yale unayoyajua. Hebu kuna ukweli hapa kwenye hii falsafa hiyo mheshimiwa? Na kama kuna ukweli basi mfikisha kwa mwanao. Watoto wetu maswali mengine hawasomi, yani anaanza tu bila kusoma, kumbe kuna swali la mwisho zuri jepesi liko mwisho na analijua. Kwa hiyo hiyo idea ni nzuri sana, mimi naiona on my side. Wewe pia nimekuachia utoe maoni yako hapo chini, lakini kama ina tija, hebu mwambie mwanao kwanza asome mtihani wote, achague yale anayoyajua kwanza, alafu akiyamaliza yale ndio aanze kumalizana nayo mengine yanayomsumbua. Mungu akubariki sana. Jumamosi tunaendelea na programu yetu ya mitihani, ipo ni kipimo kizuri sana. Moja ya faida ni kwamba wewe ukishapata yale matokeo, kama ni mabaya atakuchanganya, yakishakuchanganya yeye mwenyewe ataanza atashtukia umechanganyikiwa, afu pia itamuongezea lengo la kusoma kila siku, anajua kwamba Jumamosi na mtihani. Kumfanya mwanao asome kila wiki akijua Jumamosi na mtihani, inaweza ikatengeneza moja ya sababu, kwa sababu hivi hivi tukiwaacha hawa kidogo, sababu inapotea, na sababu ni muhimu sana. Reason come first, answer come second. God bless you. Ciao.